Yes, baada ya kumalizika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara, nimemnasa hapa mchambuzi nguli wa masuala ya michezo hapa Tanzania, Musa Mwakisu. Nataka kuelewa mchezo umeuonaje, Simba walikuwa bora wapi mpaka wameondoka na alama tatu na magoli matatu. Musa, kwanza mambo vipi?
Hapo kaka, vipi?
Fresh kabisa kwangu, hofu kwako. Simba leo unaona kabisa walidominate game kuanzia mwanzo hadi mwisho. Goli tatu kwanza zilistahili ama zilistahili kuwa zaidi hapa?
Zilistahili kuwa zaidi ya hapo kama Simba wangeweza kutumia nafasi ambazo waliweza kuzitengeneza vizuri. Naamini kwamba Simba walistahili kuondoka na ushindi zaidi ya hichi ambacho wameweza kukipata cha 3-0. Kwa sababu unaweza kutazama licha ya nafasi za wazi kuzikosa, lakini pia wameweza kukosa mkwaju wa penalty kupitia kwa Meddie Kagere, kwa sababu Kagere ni mtu ambaye anajua namna ya kufunga mikwaju ya penalty, ingawa kwa msimu huu tumeshuhudia Simba wakikosa mikwaju ya penalty mingi tu kwa washambuliaji tofauti tofauti. Kwa hiyo ni changamoto kwao, lakini kwa ujumla walistahili kupata magoli mengi zaidi.
Musa, ukitazama Simba toka dakika ya kwanza wachezaji wote walikuwa wanacheza kwenye performance nzuri. Ni mchezaji gani kwako leo alikuwa na performance bora kuliko wachezaji wengine?
Nafikiri jinsi ambavyo alivyocheza Chama, naona alikuwa yuko bora kwa sababu alitulia sana sana katika kuituliza Simba pale ambapo wanapokuwa na mpira. Kuna muda alikuwa anawaelekeza hata wenzake, lakini pia hata bao ambao ameweza kufunga ni moja kati ya bao zuri sana. Ni bao ambalo linahitaji maarifa makubwa sana ya mchezaji ambaye mwenye ukomavu wa hali ya juu. Na ukumbuke kwamba Chama amekuwa akifanya vizuri sana katika dimba hili la uwanja wa Taifa, lakini pia hata msimu uliopita alipocheza wakati wa 2019 2020 ambapo alipocheza dhidi ya timu ya Biashara aliweza kufunga mabao mawili hapa. Kwa hiyo kwa ujumla Chama amenifurahisha, ingawa wapo wengine ambao wamenifurahisha zaidi, kwa sababu umeniuliza mmoja, naona Chama alikuwa katika kiwango kizuri katika mchezo huu wa leo.
Swali la kipekee, Pape Ousmane Sakho inatosha kusema kwamba ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba tofauti na wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita?
Ya, amekuja kuongeza kitu cha ziada sana ndani ya kikosi cha Simba, spidi yake na uwezo wake wa kufunga akiwa anakimbia. Nafikiri hiki ni kitu kikubwa sana. Sawa, huwezi kumlinganisha na alivyokuwa akicheza Luis Miquissone kutokana na aina ya uchezaji wake, kutokana na nguvu aliyokuwa nayo Miquissone, lakini jinsi ambavyo anavyocheza Sakho kuna kitu amekiongeza ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu hata bao aliofunga ni moja kati ya bao zuri sana, kwa sababu ni bao ambalo linamhitaji mchezaji ambaye ana wepesi wa kufikiria, mwenye nguvu ya upigaji, na yeye amefanya kile ambacho Simba walichokuwa wakihitaji na matokeo yake akafunga bao muhimu, lakini pia alitengeneza bao la pili kwa upande wa Chama.
Swali la mwisho kabisa, nataka kuelewa mbio za ubingwa zinakuwa rehani ama ni bado ni mbio za mtu mmoja ambaye yupo kileleni Young Africans?
Zipo rehani kwa sababu michezo bado ipo mingi sana. Tofauti ya alama 8 bado inatoa nafasi kwa Simba kwa sababu michezo ipo mingi, ingawa Yanga ipo katika nafasi nzuri kwa sababu wanaongoza ligi, lakini bado huwezi kuwaondosha Simba katika mbio hizi za ubingwa, na ndio maana unaweza kutizama Simba nao wanaendelea kupambana kwa sababu wanaamini kwamba ligi bado ni mbichi. Tusubiri michezo itapokuwa inakaribia kumalizika, hapo tunaweza tukawaondosha Simba katika mbio za ubingwa, lakini kwa hivyo wanavyocheza, mimi binafsi bado sijawatoa katika mbio hizi za ubingwa.
Shukrani sana Musa Mwakisu.
Asante sana.